Wiki ambayo imepita Tanzania imeweza kupoteza very important news reporter, alikuwa anaitwa Dida, na niliweza kusikiza program zake karibu mara mbili tatu pale Tanzania. Na kutokana na hilo tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Na kuna statements ambazo zimeweza kutokeza kutolewa na baadhi ya watu kutokana kuhusiana na chanzo cha kifo cha Dida. Na kuna baadhi ya watu wanasema kifo chake kiliweza kusababishwa na vitu vingine, lakini tutaweza kuzungumzia kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Ndugu yake Dida aliweza kusema kuwa Dida alikuwa na vidonda vya tumbo na aliwacha kumeza dawa za hivyo vidonda, na hivyo basi akaweza kupata fungus ya kwenye ubongo ambayo ilisababisha akaweza kupoteza maisha. Na hiyo statement imefanya watu wengi wakaamini kuwa vidonda vya tumbo vinaweza kusababisha mtu akawa na fungus ya kwenye ubongo na akapoteza maisha, which is completely wrong. Inawezekana kuwa Dida aliweza kupoteza maisha kutokana na fungus ya kwenye ubongo, na hiyo kwa Kiingereza tunaita fungal meningitis. Lakini ili uweze kupata fungus kwenye ubongo au fungal meningitis, then inamaanisha kuwa lazima your immune system lazima iwe chini kabisa, imekuwa affected kabisa, ndio uweze kutokea situation kama hiyo, because your immune system ama immune system ya binadamu iko well adapted katika kudeal na fungal infections. That is why it is very easy for you to get malaria. Ni rahisi sana wewe kupata typhoid, ni rahisi sana wewe kupata vitu kama gonorrhea na kadhalika, lakini ni vigumu sana kupata infection ya fungi ya kwenye damu. So that is point number one. Tukija katika sehemu ya pili, inasemekana kuwa Dida alikuwa na vidonda vya tumbo na hivyo vidonda vya tumbo aliacha kutumia dawa. Na mara nyingi ukiwa na vidonda vya tumbo, it is very rare for hiyo vidonda vya tumbo kusababisha fungus iweze kuingia kwenye damu na iweze kufika kwenye ubongo. The only way that can happen is if your immune system imeweza kushuka chini. So vidonda vya tumbo na fungus kwenye ubongo ni vitu viwili tofauti na havihusiani kivyovyote. The possibility of that happening is next to zero. Na ili kuweza kujua probably what happened, inabidi tuangalie hiyo the causes ambazo zinaweza kusababisha mtu akawa na fungus kwenye ubongo. Now the first likely situation ni kama anatumia madawa ambazo zinaitwa immunosuppressants. Na immunosuppressants ni dawa ambazo zinapunguza makali ya kinga ya mwili, na sana sana zinatumiwa pale especially kama uko na saratani au uko na surgery ulifanyiwa ya kureplace viungo kama vile figo na kadhalika. Na katika hii kesi yote hakuna mtu amezungumzia ikiwa Dida alikuwa na saratani yoyote. Hakuna mtu amezungumzia ikiwa Dida aliweza kufanyiwa upasuaji wa kubadilisha figo au kitu chochote. So that means the only option ambayo imebaki ni ya tatu, ambayo inamaanisha kuwa alikuwa na disease ambayo ilikuwa imeaffect kinga ya mwili wake to the extent that isingeweza kupigana na hiyo fungus. Now the most common disease ambayo husababisha hii ni HIV, ugonjwa wa ukimwi. Now unapokuwa na virusi vya ukimwi, what actually happens ni kuwa virusi vya ukimwi huwa vinaathiri seli zinazohusiana na immune system au kinga ya mwili, na vikiathiri hizo seli, ndo pale unapata kuwa unaanza kuwa na zile tunaita opportunistic diseases. Hizi ni diseases au magonjwa ambayo yasingetokea kikawaida, lakini kwa vile kinga yako ya mwili imekuwa affected, iko chini au iko hafifu, then these diseases can now come in, na ndo diseases kama hizi za fungus kwenye ubongo na vitu kama vile. Now tunaambiwa kuwa alikuwa anatumia madawa lakini akawacha. Na kulingana na vitu vingi ambavyo nimesoma na kulingana na vitu vingi ambavyo nimeweza kuexperience na watu tofauti ambao wamekuwa katika hizi situation, kuna baadhi ya wagonjwa ambao huwa wanaanza madawa ya ARVs. Unapatikana na VVU, unaanza madawa ya ARVs vizuri, alafu baada ya muda, kutokana na reasons nyingi, inafika point mgonjwa anawacha kumeza hizo dawa. Na kinachotokea ni kuwa in most cases kama utakuwa ulikuwa unatumia ARVs alafu uache, immune system yako inakuwa extremely exposed na inaweza sababisha kinga ya mwili wako ikaweza kushuka kabisa, yeah? Immune system yako ikaanza kufail, and as a result what happens ni kuwa unaweza ona mtu alikuwa yuko sawa kama saizi, lakini baada ya miezi 2 akakonda tu ghafla, akawa na magonjwa hayaeleweki, ana vidonda vya koo, ana fungus kwenye ubongo. Wengine hata huanza kupata matatizo ya kuweza kureason vizuri, anaanza kupoteza consciousness, ukimwongelesha ni kama amechanganyikiwa na vitu kama hivyo. Hizo zinatokea sana sana kutokana na wewe kuacha kutumia madawa zile ARVs. The most common fungi ambayo husababisha infections za kwenye ubongo inaitwa Cryptococcal neoformans. Kuna pia mucosis na vitu kama vile, lakini hizi zote huwa hazitokei kikawaida. Yani kama uko sawa, kinga yako ya mwili iko sawa, then this usually doesn't happen. So guys, hiyo ndo the only Successful reason yenye mtu anaweza kuwa nayo. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii na acha comment au maswali yako kwenye comment section ya video hii. Pia unaweza kushare hii video kwa watu wengi ili waweze kufaidika.